Jambo la nne ambalo hawezi kulifanya mwanamke anayejithamini, hachukulii mapenzi kama mateso. Mapenzi sio kulia kila siku. Akipata maumivu ya kufululiza anaondoka. Nilisema kwenye ile ya kwanza, usijisahau ukampenda sana mwanaume kuliko unavyojipenda, ukamjali sana mwanaume kuliko unavyojijali. Hapana. Kwa hiyo upo katika mahusiano kwa sababu ya kupata amani, kupata furaha, kusaidiana na kadhalika. Sasa unapokuwa katika mahusiano ambapo wewe unalia tu kila siku, sasa hayo ni mahusiano msiba, maana umeingia katika msiba wewe. No, changamoto zipo katika maisha, kuna nyakati mtazipitia ambazo zitakuumiza, zitakuuliza, it's okay. But that is not a means, hiyo haina maana upo katika mahusiano ya kilio. Sasa mahusiano yako akigeuka ni uwanja wa vilio kila siku, uwanja wa kutoka manundu kila siku, yaani haipiti wiki wewe bila kuvimba, haipiti wiki wewe bila kupigwa ngumi, haipiti wiki wewe bila kufumania, haipiti wiki bila kutukanwa, haipiti. Mwanamke anajithamini hawezi kuvumilia katika hilo eneo, na uvumilivu ni kitu kikubwa. Nilisema subra na uvumilivu upo pale kwenye mwelekeo, kwenye ile ya pili, kwenye ya tatu nakumbuka nitoka kuzungumza kitu kama hicho. Mwanamke anajithamini hasubiri sehemu ambapo kuna mwelekeo. Kwa hiyo unaweza ukavumilia hivi vipigo na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo kama unaona kuna mwelekeo mzuri mbele, lakini mwelekeo mzuri mbele hakuna, alafu bado mahusiano yako yamegeuka kuwa sehemu ya mateso, hakuna. Mwanamke anajithamini atataka mahusiano yake yawe kama pepo ndogo ya dunia. Mungu aliumba mapenzi katika umbo zuri, yaje kumfurahisha mwanadamu, yaje kumpa tulizo mwanadamu. Yaani ni wewe mwenzetu hautulii na mapenzi? Watu wanafurahia na mapenzi yao, wewe vipi kila siku unalia? Watu wanaenjoy, kwa hiyo vipi kila siku una mawazo, mateso, unakonda kwa ajili ya mapenzi, unafubaa kwa ajili ya mapenzi. Yaani ushapoteza vitu vingi kwa ajili ya mapenzi, ushafilisika. Ulikuwa na mtaji mzuri, mwanaume kakuchuna, umeisha. Mwanaume kakutapeli, umeisha. Mwanaume kakufanya uonekane umekuwa ni mlevi, umekuwa mvuta unga, umekuwa mnywa pombe kupitiliza, umekuwa yani umeharibikiwa na maisha kabisa. Kwa sababu gani? Mapenzi uliyageuza kuwa uwanja wa mateso. Kwa yale mateso yamekuharibu kisaikolojia kiasi cha kwamba umeshapotea wewe kiasili, na sasa uko reflected na yale maumivu na yale mateso uliyopitia ama unayopitia kwa mwanaume wako. Kwa hiyo mapenzi sio kilio cha kila siku. Utalia siku moja, utafurahi miaka 3. It's okay kulia siku moja, but wapo wanawake, mimi na uhakika nyinyi mnaonisikiliza, wapo wanawake hapa mapenzi kwao ni uwanja wa mateso, yaani hajawahi kufurahi hata siku moja, na hiyo siku akifurahi ni dakika 5, ni masaa 2, ni kwa masaa tu, sio kwa siku nzima. Kuna muda hata yeye mwenyewe anaweza akawa surprise kwamba yeye leo wiki siku nzima imepita bila tatizo. Bwana, mume wangu leo ana nini?